Refresh.
Inapokuja kwenye swala la maokoto, Mchaga ndugu yangu nakujua. Nikasema ngoja nikuulize.
Wewe 50,000. Mafuta 50,000 jamani.
Si ndio maana sasa Vodacom wapo pale, kwa M-Pesa unarudishiwa wese lako.
Ndio. Unarudishiwa mzigo wako eh.
Hivi ukipewa milioni 100 Mchaga, ona utalifanyia nini hilo hiyo milioni 100?
Kwanza mimi nitakaa nitulize kichwa afu nitafute biashara ambayo najua hii nitawekeza kiasi cha pesa kadhaa, alafu kiasi kingine cha pesa
Tabeti.
we.
Nakujua.
Hapana.
Okay, sawa. Mchaga yeye anasema kwamba atatumia hizo pesa labda pengine utajenga milioni 100.
Kingine nitajenga. Nitajenga.
Okay. Basi bana Baba Levo anaenda kubetia.
Milioni 100. Of course, speaking of kubeti, Baba Levo anapenda sana kubeti na betting imeshamuingia damuni. But niliona juzi kati hapa anasema kwamba hawezi hatakuja tena kuibetia Yanga. Aliposti kwamba hatakuja kuibetia Yanga. Kwa nini? Imekuwaje imekuwa amefikia maamuzi hayo wakati Yanga tunaamini ndio timu yake ambayo anaipenda Baba Levo, na mara nyingi tumekuwa tukiona akiiwekea hela akiiamini.
Okay. Okay. Wewe huwezi ukaibetia Simba?
Simba, mimi sibeti mechi za Bongo.
Mimi unajua kampuni ikinipa milioni 100, mimi naweza nikaibadilisha ikawa 300 kwa sababu naichukua ile milioni 100 kama ilivyo. Natafuta timu Barcelona anashinda, namuunganisha na Yanga. Huku Yanga anampiga mtu na Barcelona anashinda mali, lakini sasa hivi nime stop kuibetia Yanga.
Inakera.
Ya, kuna matokeo ambayo sasa unajua nisije nikaanza kuichukia bure, ni bora nisiibetie, hii tubakie tu na mapenzi ya kawaida. Kwa sababu hivi unabeti mkeka ina, kwa sababu moja kati ya timu zilizokula hela yangu ambayo nimeuza range ni Yanga. Imeua mikeka yangu sana. Imeua mikeka yangu sana. Sasa ili nisiichukie timu yangu, nisiichukie viongozi wa Yanga, nisichukie makocha, nimeamua kutoibetia Yanga. Ikishinda roho itaniuma kwa sababu najua ningeweka hela ningepata. Lakini ikifungwa tutasikitika tu kwa sababu imefungwa, lakini sio kusikitika na hela kuondoka.
MC Pilipili najua unamfahamu vizuri kabisa. Na wewe sasa hivi unaandaa hizi event za comedian. Alitoa kauli moja alipokuja Refresh akasema kwamba TX Dula, yani yeye ukitaka kuenjoy uzuri wake na unyamwezi wake zaidi ni kwenye zile movie ambazo wanazipost Instagram na kwenda kupeka YouTube kule.
Kwenye stage naweza nikamuona ndio, lakini TX Dula kwenye kuigiza ni hatari kabisa.
Kama TX Dula achekeshi stejini,
Kwenye stejini ni kiasi sana.
Mimi naomba MC Pilipili aje aonyeshwe, ashangazwe na TX Dula tarehe 20 pale Mlimani City. Mimi namjua TX Dula. Mimi siweki hela sehemu ya kipumbavu. Siwezi kuweka hela kwenye sehemu ya kijinga. TX Dula ni moja kati ya wachekeshaji bora katika nchi yetu ya Tanzania. Sijui kama unanielewa.
stand up comedy.
Kote. Iwe ni stand up comedy, iwe ni zile za kutengeneza vile vibonzo, vyote anaweza kufanya. So na ni wasanii wachache sana wanaweza kupiga hiyo miguu miwili. Namuona ni TX Dula, namuona mtu kama Ndalo. Ndalo anafanya pia hivi vibonzo, lakini pia anaweza kusimama stejini akapiga.
Bwana Mchaga, siku zote ambapo kuna jambo zuri alikosi watu kulitolea kasoro.
Kabisa.
Na kama umekuwa ukifuatilia mitandao ya kijamii au kama umekuwa ukimfuatilia msanii Diamond Platnumz, amekuwa ni miongoni mwa watu ambao walioperform usiku ule wagawaji wa tuzo za CAF.
Wakina Kalamedi wakosekani. Wakosoaji. Tuzo za CAF, yes, yes. Na kila mtu alisema lake by the way. Na tukaja tukamuona hasimu wa Baba Levo Mwijaku akiiponda sana ile show kwamba haikuwa show kali, sina nini, miwani.
Okay.
Unakumbuka tajiri alisahau miwani yake on stage eh? Ehe, akamwambia Onesi bwana, miwani yangu nimesahau on stage. Nani akaja akaiponda pia kichwa mviringo akaiponda pia na vitu vingine kama hivyo. So Baba Levo yuko hapa kuhakikisha kwamba anampa mawe ya kutosha Mwijaku kwa kumponda bosi wake, especially kwenye show aliyoifanya pale kwenye tuzo za CAF nchini Morocco.
Okay.
Mwijaku kwa namna alivyoumbwa hana namna yoyote ya kuweza kuikubali show ya Diamond Platnumz. Hana, kwa sababu yeye ameweka nguvu kubwa kwenye kupinga. Unasikia wale wapinga Kristo. Unajua ndio he. Sasa yeye apinge. Diamond, ukiwa unapinga kila kitu, lazima hapo mbele utaonekana mwehu. Kama kila kitu akiwa anakifanya Diamond unapinga, lazima utaonekana mwehu. Naoa, haoi huyo, anaoa. Najenga, hajengi, anajenga. Yaani kila kitu wewe utaonekana umechanganyikiwa. Umeona bana? Sasa mimi nadhani Mwijaku angejikita zaidi kwenye wasanii ambao alikuwa anawasemea mazuri. Alikuwa ndo chawa wao, anawasifia na kila kitu. Sasa hivi wamepotea.
Sasa yuko amebaki sasa hawasemei chochote, anang'ang'ania huku kwa mtu ambaye anafanya vitu vinaenda. Lakini tunashukuru ni promotion pia. Anasaidia kupush watu waende kaangalie show waone umaridadi wa Diamond Platnumz na dancers walivyojipanga, nguo walizovaa wamependeza. Diamond kaonesha kifua, tumbo kaonesha jamani, mimi niko vizuri, yani niko complete kama mwanamuziki.
Sasa unajua huu ni mwaka ambao madili yamekuwa mengi zaidi, michongo imekuwa mingi zaidi, mpaka inafikia level sasa hivi Diamond anasema mimi siwezi kukokotesha hela. Haikumi hiyo.
Diamond sasa hivi hanipi hela. Yaani Diamond sasa hivi hanipi hela na anajivunia kwamba nimekutengeneza, umekuwa mkubwa, una hela, tulia. Juzi kati hapa nilikwama kabisa kwenye site kwangu kule, akanipa hela. Akalipia kwenye kampuni kama milioni 9 hivi, akanipa milioni 9 kama ya kuweza kutumia kwenye vitu vyangu vingine. Lakini hiyo ni kama baada ya miaka kama miwili hivi hajawahi kunipa shilingi 50,000 ya bure. Hela zote anazonipa ni mshahara, kwa sababu ananilipa mishahara miwili. Ananilipa mshahara kama Wasafi Media, kama mtangazaji wa jana na leo, lakini pia ananilipa mshahara mwingine kupitia Wasafi Bet kama influencer wa kampuni yake ya kubeti. Kwa hiyo na mishahara miwili napokea kwa Diamond.
Yes, bifu la Mwijaku na Baba Levo bado ni zito sana, na kama unakumbuka kuna wakati tulikuwa tunaona wana wanafanya deals pamoja, wanasafiri pamoja kwenda kwa China kwenda kufanya promotion ya makampuni pamoja.
Waenda China.
Hivyo yani walikuwa na umoja, lakini sasa hivi hiyo kitu hatuioni. Kila mtu anasafiri kivyake vyake, kila mtu anapambania ugali wake kivyake vyake. Si umeelewa?
Okay.
Ehe, nini tatizo?
Sawa, na kwa upande wa Baba Levo yeye mwenyewe amesema kabisa kwamba ameweka wazi kwamba yeye ndio ambaye alimtoa kwenye dunia hii ya Uchawa Nation, ambapo Baba Levo amemfundisha door to door ku hype, ni jinsi gani unaweza kumhype tajiri akakupa pesa, yani kila kitu.
Kila kitu. Unamwingiaje tajiri akupe maokoto?
Ni kama mimi ambapo namsuka Mchaga mdogo wangu, mtoto mdogo.
Kuwa chawa au unanisukaje?
Kwenye vitu tu mbalimbali.
Kitu gani ambacho unanisuka mimi?
Hiyo nitakwambia tukirudi.
Mimi nilimwambia Mwijaku nikamwambia, nikiacha kufanya kazi na wewe utapata shida, kwa sababu nimekutengeneza kwa najua namna kukubomoa.
Ulimtengeneza Mwijaku?
Nani kwa mjua? Nani kwa mjua Mwijaku? Nani kwa mjua? Mwijaku ni mimi. Nani kwa mjua? Wewe kwa mjua? Ni mimi.
Alikuwa mwigizaji yule.
Alikuwa analipwa sini moja 300,000. Anaenda kushuti kwa sini jamani. Sasa hivi nimempa kazi, amefanya kazi.
Madini.
Sasa baadaye alitangaza oh, hajui kuandika proposal Baba Levo na kila kitu. Hivi unajua kuna muda unaona mindset yake imekaaje? Baba Levo hajui kuandika. Hivi Diamond anajua kuandika proposal? Wewe unaona Diamond anajua kuandika? Kuna watu ndio shughuli yao kuandika proposal. Wameajiriwa kwa ajili ya kuandika proposal, ma professional. 7 Media pale mimi na wafanyakazi 17. Kuna watu kazi yao ni kuandika proposal tu. That why tangu amesema yale maneno yake mpaka leo naongea na wewe tayari nisha sign madili na kampuni 5. Alisema Baba Levo hatasafiri tena, mtamuona hapa hapa. Lakini ameshangaa nimeenda Marekani, nimeenda Dubai, nimeenda wapi, nimetoka Kenya. Why? Na kuibia siri. Na kuibia siri. Na saini mkataba na kampuni ya Kijapani. Naenda Japani. Japani. Nimekuibia kwa sababu ni Wasafi, ni mic ya baba yangu Diamond. Diamond si mzee wangu.
Hiyo itakuwa pesa ndefu hiyo.
Nikufukuzishe.
Au si mfukuzishe.
Sasa naenda Japani mwezi wa kwanza nitakuwa Japani. Hiyo ndio sasa ndio inaitwa kata funua. Niko Japani. Wewe utaweza kusaini deal Japani, wa Japani wanakujua. Niko Japani. Kwa soon utaona nitakuchapa press na uje na uleta mic yako usikie vitu ninavyoenda kuifanya Japani.
Range iko wapi? Naitafuta sana.
Nikwambie tu kweli, range nilinunua leo, kesho yake ikaliwa.
Haters ambao wameiponda ile show ya Diamond ya CAF, bwana Baba Levo yeye ameahidi sasa kudeal nao perpendicular, yani uso kwa uso.
Okay.
Sio tu wale haters walioiponda show, haters wote ambao watamzungumzia Diamond vibaya ama Lukuga vibaya, yeye amejipanga kudeal nao perpendicular.
Kabisa, na kuishia tu hapo. Amesema kwenye lile jopo la wanasheria wake mwanamuziki Diamond Platnumz, kama hata ikifikia hatua ya kwamba yeye kujoin force kwenda mlango kwa mlango kwa watu wote ambao tuseme wana kawaida ya kumsema Diamond Platnumz, basi ataungana nao kwa pamoja kabisa ili kuhakikisha kwamba anaongeza nguvu. Na Mimi kiukweli kabisa nampenda Baba Levo kwa sababu kuna namna ambayo anaonyesha mapenzi yake ya dhati juu ya msanii bosi wake Diamond Platnumz.
Kwa sasa hivi nataka nikubaliana na Diamond Platnumz kwamba kwa sasa wale wanasheria wake ambao yuko nao tuwaongezee fedha ili sasa waanze kufungua mashtaka. Yaani sasa tunataka tuone tunafungua mashtaka kwa mtu yoyote ambaye kazi anayoifanya ni kumsingizia Diamond.
Okay.
Yaani mtu anatafuta cha uongo chochote anamsingizia Diamond. Diamond akifanya hivi anakuja kumsingizia hivi na hivi. Mtu yoyote awe yuko ndani ya nchi na nje ya nchi. Kwa sababu tumeona ile ya Kenya, ile kilichotokea Kenya, tumeipata, tumeiacha imepita, lakini imetudamage kwa namna moja au nyingine, kumuonesha Diamond Platnumz amesusa show na kila kitu. So sasa hivi wale wafanyakazi ambao wanashughulika na mambo ya sheria wa Diamond Platnumz kupitia 7 Media tunaongeza hela kwenye mishahara yao ili waongeze spidi kwenye kufungulia watu mashtaka.
Lakini ni maarufu Diamond, kwa hiyo lazima watu wamzungumzie tu.
Au kuna kumzungumzia wala haina ubaya wote. Kuanza kumsingizia vitu vya uongo, hiyo tunakuchukulia hatua haraka iwezekanavyo. We don't have time. Diamond anafanya ananunua gari, unasema bwana sola kwake. Diamond ananunua gari la bei kubwa, la gharama kubwa, unaenda kusema hiyo gari ni used, imefanyaje? Diamond anataka kuagiza ndege, hawezi. Yaani wewe umekuwa ni mpinga, unapinga kila kitu. Umechanganyikiwa. Paka kuna muda huu mtu amechanganyikiwa au ni nini?
Leo bana kwenye front page tulikuwa na B Baba Levo, fundi majumba, si ndio?
Yes, of course.
Na straight kabisa tunaelekea kwenye upande wa Connect.
Yes.
Vunja Bei wako kwa ajili ya muonekano wako pamoja na mimi. Nenda pale Sinza madukani pamoja na Kinondoni Studio, chukua code zako kali kwa affordable price. Ukijitoa out unaonekana uko on point. Instagram Vunja Bei, Facebook Vunja Bei, X zamani Twitter Vunja Bei, na kila kitu kinakuwa fresh sana. Shout za kutosha ziende kwa Team Refresh. Wanahakikisha kila kitu kinakuwa on point. Rama nyuma ya kamera, sound, leo tuko na producer. So anahakikisha kwamba kila kitu kinakuwa kwa fresh kabisa.
Kila kitu kinakuwa kiko sawa. Yeah.
Upande wa dereva wetu Anko Bariki ndo katuleta hapa, lakini pia napo kwenye upande wa editing yuko director Eze na kila kitu kinatisha kabisa.
Hatari. Mchizi kichizi.
Call me Kyla Mary, the one and only, the Bad and Butch, tuondoke.
VV3. Vitu vimekaa vyenyewe. Bwana, tukutane tarehe 21 hapa hapa. By the way, tutakuwa official hosts kwa ajili ya tukio kubwa kabisa la Water Park Fest.
Refresh. Refresh imeletwa kwako na Serengeti Lite na Vodacom. Vodacom, pamoja tunaweza.